Una muda kuuza bajia sasa? Mauti anakuja, atakukuta kwenye baraza bajia hapo. Unatia chakne, malakul mauti anatoa roho. Tena watu kafa vizuri hivyo, kafa kwenye biashara yake. Kwani jihadi ile? Biashara yenyewe kaka utupu. Makwapa nje, hasemi mtu bo, hagombani na mtu. Kafa kwenye biashara yake. Tena kafa katulia hivi anacheka. Anacheka mwenzenu katoa meno, hali ngumu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura Al-Imran, kila nafsi itaonja mauti na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama, na atakayeepushwa na moto akatiwa peponi basi huyo amefuzu. Na maisha ya dunia si kitu ila ni starehe ya udanganyifu. Mamia kwa maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni wamejumuika pamoja katika mazishi ya marehemu Sheikh Hussein Hassan Jabu almaarufu Sheikh Nyundo aliyefariki katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja majira ya saa 8 usiku baada ya kuugua ghafla wakati akipatiwa matibabu. Sheikh Nyundo alisifika kwa ucheshi na utaratibu wake wa kipekee wa kufikisha ujumbe kwa jamii husika ya Kiislamu, hususan katika malezi bora ya watoto. Sheikh Nyundo ameacha alama kubwa ya kuwa miongoni mwa waliokemea kwa namna yake, pengine wengine hawakumfahamu zaidi ya sauti yake, lafudhi na ile hamasa yake ya utoaji wa mawaidha kwa sauti na ishara za viungo vyake, kuanzia kichwa anavyokiinua, mikono anavyoisukuma na macho anavyoyakaza katika kutilia nguvu hoja zake. Sheikh Nyundo alikuwa ni mwanachuoni maarufu aliyefanya harakati za dawa visiwani Zanzibar na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sheikh Hussein Hassan Jabu alipewa majina kadhaa ikiwemo hili la Sheikh Nyundo, jina ambalo lilimpatia umaarufu mkubwa na kutokea kupendwa na watu wa kila rika, wakubwa kwa wadogo, wanawake na wanaume. Katika mijadala yake, watu waliokuwa wakipenda kuwalenga ni akina mama, vijana, hasa wale machachari wa vyombo vya moto vya marenge mawili na wazee aliowaona kama sehemu ya matatizo tuliyonayo. Watu mbalimbali waliohudhuria mazishi hayo walipata nafasi ya kumwelezea almarhum al-Alama al-Habib Sheikh Hassan Hussein Jabu almaarufu Sheikh Nyundo kwa vile wao walivyomfahamu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na la pili tunasema in kana muhsinan bas fazidi ihsani wa in kana musian fatajawaza an sayiatihi. La tatu tunamwomba Mungu ajalie kaburi lake liwe raudhatun min riyadhil janna. Yule ni mujahidin na akafanya kazi ya Mungu, tena kafikisha ile balighu anni wa balighu anni walau aya, yeye kafikisha vizuri sana kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alichompa. Kuna staili tofauti za kufikisha. Kuna staili ya kufikisha watu wakuelewe. Hii dawa ina matabaka na ina kila design yake jinsi ya kufikisha. Sasa kafikisha alichotumwa na Mwenyezi Mungu, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Kwa kweli katufikishia haswa sisi vijana, au mimi naweza kusema sasa kwa mtu mzima, kwa hawa vijana kafikisha Sheikh Nyundo. Kwa hiyo ninavyomfahamu, namfahamu kama mwanadawa, mwanaharakati za dawa, na nimeanza kutoka naye mimi tabligh toka mimi nikiwa na umri wa miaka 10, 12, yeye tukiwa pamoja katika makundi ya fi sabilillahi da'watul islamia hapa Zanzibar. Tumefanya harakati naye nyingi sana mpaka ukubwani, mpaka juzi leo ya 4 mimi ndo nilikuwa na rekodi naye kipindi. Kwa hiyo namfahamu katika ulimwengu wa dawa. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Saidna Umar waliwaambia watu, kina Saidna Abubakar nani waliwaambia, kama mlikuwa mnamwabudu Muhammad ameshaondoka, lakini kama mmemwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yupo. Muhammad ni mjumbe, katumwa afikishe na kafikisha. Na mimi nawaambia Wazanzibari, wa Tanzania, wa Afrika, dunia nzima, maana Sheikh Nyundo shehe wa dunia nzima. Mimi leo nimepata simu za kutoka Marekani, kutoka Jerumani, kutoka Omani, ndio nyingi kutoka sasa napokea simu. Na bahati nzuri nashukuru kwamba nimeweza hata kuingia katika kumkosha maiti leo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimewahi hata sanda yake kuigusa na kuishona. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini amefikisha dawa, ametuachia ulimwengu wa dawa, ametaka tuendeleze dawa katika kila njia ambayo tunaifahamu. Yeye amefanya kazi ya Mwenyezi Mungu na ametuacha sisi tuiendeleze, tuifanye, tutaiendeleza.
Sio peke yangu, Waislamu sote kama ulivyotuona hapa, sote tumepata msiba mkubwa na wa kiudugu kabisa, kutokana na mambo ambayo alikuwa akitufundisha sisi pamoja na ndugu zetu wa kike na Waislamu kwa ujumla, hasa katika kulingania dini, vipi ifatwe na vipi iende kwa mwenendo tuliokuwa tunao sasa. Lakini Sheikh Nyundo mimi ni kakaangu na anafanya kazi na mimi katika kampuni yangu mpaka anafariki. Sasa ukiacha elimu yake ya dini na dunia, ualimu wake, ushehe wake, lakini pia ni mtu ambaye niko naye karibu kama kakaangu na ambaye anafanya naye kazi kwa pamoja mpaka anafariki.
Na msiba huu tumeupata katika masikitiko makubwa, mimi na familia yangu, lakini pia na Waislamu wote kwa ujumla. Tunachomwombea kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu amjalie hatima njema, apate pepo kwa wepesi, na dua za Waislamu wote duniani zitasaidia. Asante sana. Uwezo wa Allah tutaomba atokee kama yeye kuliko yeye, lakini ufundishaji wake ulikuwa ndio unaotakiwa kwa dunia sasa hivi. Hata na mimi mwenyewe nimewahi kumsifu hata katika baraza la wawakilishi, katika mashehe wanaotakiwa kwa dunia sasa ni namna kama ile ya ufundishaji, na kwa uwezo wa Allah atatokea mwingine inshallah.
Billahi minashaitani rajim. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajilan, haikuwa nafsi yoyote ni yenye kufa ila kwa idhini ya Allah, kitabu chake ni chenye kukamilika. Yaani taarifa nimezipata asubuhi saa 3, alinipigia Sheikh Maridhia. Kwa hiyo nilipopata taarifa pale pale moja kwa moja nikapanda usafiri nikaja kuzika. Sheikh Nyundo ni mtu wa watu, ni mtu wa dini, ni mtu wa dawa, international preachers in Africa, tumefanya naye kazi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa umuhimu wake basi tukaona ni muhimu na sisi tushiriki katika jambo kubwa hili la kumzika. Na huu ni mwanzo mwema, ni mwisho mwema kwake. Ukifanya kazi ya dawa basi mwisho wako utakuwa mzuri. Sisi sote natakiwa tuombe mwisho uliokuwa mwema. Hii unaona watu wote hapa kuhudhuria kuja kumzika ni kwamba yale maneno aliyokuwa akiyasema yalikuwa yakiwapa watu hofu ya Mungu. Hakuna jambo zuri kama hofu ya Mungu. Mawaidha yake yalikuwa na ucheshi, lakini katika ucheshi ujumbe ulikuwa ukifika na watu wengi walikuwa wakimpenda kwa yale maneno aliyokuwa akifikisha. Lakini alhamdulillah muda wake wa kuishi duniani umetimia, basi tunazidi kumwombea Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asante.
Jamii sasa hivi imekamata maradhi ambayo yameshika kasi, ambayo mabaya ni ya zinaa. Kwa kiufupi zaidi, alikuwa anaiambia jamii waiache mambo ya zinaa, waingie katika tendo halali la kuoa.
Sheikh Hussein Hassan Jabu almaarufu Sheikh Nyundo amezikwa kijijini kwao Moyoni, mkoa Kusini Unguja. Allah ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Hakika sisi ni wa Mola na kwake tutarejea.